Live kama unavyoona bwana, tupo live hapa, tuko na watu wa Star Kid. Mimi naitwa Soba Zera kijana mtoto wa Star Kid Mpweke ulaini vima pate vinakuaje?
Fresh mnyama.
Mishe vipi? Nakuona. Unaitwa nani?
Naitwa Young GM.
Young GM. Inamaanisha nini?
Yaani tuseme mdogo, yani mdogo, Young GM mdogo.
Yaani mdogo. J mdogo. Ah, ni vizuri bro.
Yeah.
Nimepigilia ududu hapo. Sijui ni gharama shilingi ngapi hiyo ama ni kazi ya management.
Kazi ya management hiyo.
Management hiyo. Au sio? Imeenda shilingi ngapi hapo?
Hapa.
Yeah.
Hii ya juu 45.
Yeah.
T-shirt hii ni ya bla zangu.
Yeah.
Ya chini 15,000.
Hiyo bwanga hiyo. Kiatu je?
Kiatu 25,000.
Kiatu 25. Ya sijui hesabu zako ulizozipiga bado uko ndani nyumbani kwenu umeona kama ni shilingi ngapi?
Sikupiga hesabu.
Ukupiga hesabu yote.
Yeah.
Ah, da, kwa nini bro? Wewe ni kama nani hapa kwenye kundi la Star Kid?
Yaani mimi ni mtoto tu, hawa ni mabla zangu wote.
Wewe ni mtoto mdogo tu. Au sio? Hata nimfuate hapa.
Yeah.
Inakuaje?
Sana sana kabisa.
Mishe vipi? Nakuona.
Shega.
Unaitwa nani?
Anaitwa Kapata Fashion Model.
Ah bro, una majina mengi. Tungependa uanze jina moja moja taratibu.
Kawaida. Kwa jina maarufu sana jina naitwa Kapata.
Yeah. Ndio jina training.
Yeah,
Yeah, kapa hata tunakuona kwa location, sijui unakuja kupiga picha ya ID ama ni picha kwa ajili ya kuweka profile yako tu.
Amna Kapata ni kama Kapata. Hii hapa ni picha ya kundi ya yani ni All Star ya kundi ya Star Kid.
Yeah. Yeah.
Tupo zetu location hapa kwa ajili ya kutambulisha bidhaa bado vipya vipya ambavyo tumeingiza Star Kid.
Yeah. Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Kwa inakuwa ni unyama.
Sana.
Wewe ni kama nani kwenye kundi ya Star Kid?
Kwenye kundi hapa Star Kid mimi sina cheo yote ile, ila mimi ni mtu muhimu sana kwenye kundi hili.
Yeah.
Yep.
Una cheo la wewe ni mtu muhimu.
Yep.
Yes, sijui ningependa kufahamu Star Kid ilianza mwaka gani?
Star Kid kama Star Kid ilianza ilikuwepo mwaka juzi.
Yeah.
Mwaka juzi nafikiri hivyo.
Sijui mwanzilishi alikuwa nani?
Mwanzilishi wa group hapa Star Kid alikuwepo ni Shomi.
Yeah.
Shomi hapo. Yupo Marekani.
Yeah.
Hapo ndo alipiga simu akajaribu kuongea na viongozi fulani wa group hapa Star Kid hapa camp cha kwamba anataka fungue lebo yake kwa ajili ya umodo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuambia kiufupi tu hii group hapa Star Kid unavyoweza kuona hapa si sio kwa ajili ya picha za ID hapana. Hapa ni kwa ajili ya modo tu. Tunaona hata muonekano wenyewe unaongea tu bro. Ya hapo kama hivyo.
Kwa inakuwa ni umodo ente ente.
Yaani kama hivyo.
Yeah, umechili bro.
Asante sana.
Ya sijui umegharimika shilingi ngapi ulivyovalia hapo.
Bro, muonekano wenyewe tu unaongea brother. Wenyewe tunaona lakini.
Eh, naelewa.
Ya hapo.
Yeah, kama shilingi ngapi labda sema basi watu wafahamu kama 400,000, 500,000.
Bro, au na yeye hapo 250,000 tu.
250,000.
Ukicheki kabisa.
Ndio imedondoka hapo.
Ya hapo.
Uko poa? Ya, acha nifuate jamaa fulani hapa. Acha nifuate jamaa fulani hapa. Inakuwaje mwanangu?
Poa bro.
Mishe vipi?
Sana.
Nakuona.
Yeah.
Unaitwa nani?
Official bana.
Official.
Yeah, official P.
Official P.
Yeah.
Ile maanisha nini kwa Kiswahili? Maana sio kila mtu amepata bahati ya kwenda shule.
Maana official.
Yeah.
Maana ya official ni mtu fulani ambaye anajiamini sana. Ni mtu fulani ambaye amazing sana.
Yeah.
Yaani ni modo kwanza kwa mfano.
Yeah.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Yeah, unajiamini afu ni modo.
Yeah.
Ya, wewe ni amazing mkono gani labda kwa mademu ama kwa wastaa wenzio?
Kwa master.
Kwa mademu.
Yeah.
Ya, pia tungependa kufahamu sijui uliingia Star Kid mwaka gani?
Mimi mwaka juzi huo.
Yeah. Mwaka juzi.
Yeah.
Yaani ulianza nao.
Nilianza nao
Jamaa tuambie hapa sijui ilianza mwaka juzi kama mwezi fulani, inataka unikumbushe ilikuwa mwezi ngapi?
mwezi wa kwanza kama tarehe 2 hivi.
Mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza tarehe 2.
Yeah.
Ya mwanzilishi alikuwa nani?
Jamaa fulani bosi wetu ambaye anapatikana Marekani anaitwa Shomi D.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wewe ni kama nani kwenye kundi ya Star Kid?
Yeah, mimi ni mwanamemba tu.
Mwana memba tu. Una cheo chochote kile?
Yeah. No.
Na kwa nini usipate cheo maana wewe ulikuwepo kipindi Star Kid ilipoanza?
Pana mabosi wenyewe ndo waliochagua
Masio?
ma CEO kifupi tu na wengineo. Yeah.
Of course ni vizuri. Haya, acha nifuate jamaa hapa ambaye anavalia blue. Oi, nipe njia mwanangu. Nipe njia. Nipe njia. Inakuaje?
Barida au nyama kabisa.
Mishe vipi? Nakuona. Unaitwa nani?
Kama kawa $5 hapo eti.
$5.
Eh.
$5.
Yeah.
Sijaelewa $5 ndo nini?
Dola 5 mwanangu.
Dola 5.
Eh.
Ah, Inamaanisha nini labda kwa lugha zingine za chini za Kiswahili?
Za Kiswahili ndio hiyo hiyo dala 5, sijui nitakufafanuliaje ili uweze kujua mwanangu eti.
Ya, sijui ningependa kufahamu labda uliingia Star Kid mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Ulivyopigilia hapo bro umegharimu shilingi ngapi?
Ati?
Ulivyopigilia hapo umegharimu shilingi ngapi?
Hapa sio sana, nikizani 180,000 eti.
180,000.
Kabisa.
Jamaa mpiga 250,000, 250,000 mpiga 180,000.
Eh.
Kwa nini sio juu yake?
Ah, si unajua tena level zinapishana mwanangu eti.
Yeah.
Eh.
Kuna kwa ni ente ente. Wewe ni nani kwenye kundi ya Star Kid, kiongozi ama mwanamemba tu kawaida?
Baridi. Ah, mimi mwana memba tu. Kabisa.
Ya, ningependa kufahamu, ungependa kumjuza kitu fulani hivi. Sijui Star Kid uwaga unajibase na kitu gani labda kwenye Star Kid, una malengo gani kwenye Star Kid?
Malengo yangu ni modo tu baba.
Yeah. Umodo tu.
Eh.
Yeah. Umodo tu.
Eh.
Unataka utoboe kwenye umodo.
Kabisa.
Ah, ila tujawahi kuona kazi yako yoyote.
Ndo naanza hivi mwanangu eti.
Ndio unaanza.
Eh.
Ila hujawahi kupitia kwenye kundi yote tofauti na Star Kid.
Pana.
Ah. Uko poa? Acha nimfuate jamaa hapa, mtu wa Freemason. Naomba njia, naomba njia. Inakuaje?
Shwari.
Mishe vipi?
Shega sana.
Nakuona.
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ebo Nation 24/7.
Ebo Nation from 7.
24/7.
24/7.
Yes.
Inamaanisha nini bro? Maana sio kila mtu anapata bahati ya kwenda shule.
Tuseme kipindi ukisema nation inamaanisha taifa. Ukisema ebo mwenye uwezo. 24/7 muda wote, yani kila muda kiufupi. Yani kipindi ukisema Ebo Nation 24/7 ina maana taifa ya mwenye uwezo muda wote. Yes, kama
Taifa yenye uwezo muda wote. Wewe ni taifa ama wewe ni mtu?
mimi ni mtu ambaye, yani mimi ni mwenye uwezo.
Yeah.
Ebo mwenye uwezo. Yes, kama hivyo.
Kwa hiyo ni mwenye uwezo.
Yeah.
Uwezo gani labda?
Unajua kivyovyote hasa kiomodo.
Yeah. Kwa kimodo unapiga sana.
Yes. Kama kawa.
Ah bro, tukipenda kufahamu sijui ni nani kwenye kundi ya Star Kid.
Tuseme mimi ni mwanamemba tu kama hivyo, si unaelewa tena.
Yeah.
There is many things in this world. Yes, kama hivyo.
Yeah, there is no one is CEO.
The CEO, there is somebody is, what is it? My CEO is here. That's my brother.
Yeah, sio ndo huyu. Yeah, kwa nini wewe sio CEO?
Tuseme inatofautishana.
Yeah.
Pengine kuna akili kubwa sana, ya kutembeza kundi. Sio kila mtu ambaye anaweza kutembea, ambaye anaweza kataka kuwa CEO kikawaida. Yes, kama hivyo.
Yeah, wewe unavyojiona labda wewe uko CEO.
Usio mimi uwezo.
Na kwa nini usitaki kuchukua?
Inafikia hatua bado.
Bado unajitafuta.
Bado, yes. Yes, kama hivyo.
Yeah, wewe kama nani labda kwenye kundi ya Star Kid?
Tuseme mimi ni kama tuseme tu ni modo tu, yani mimi ni modo kama hivyo, yes.
Yeah, unajibase kwenye umodo tu.
Yes, kama hivyo. Yani hakuna cha idea wala nini. Yes, kama hivyo.
Ila sasa mmekuja kupiga picha kama na kwa nini?
Picha kama wewe kwanza tuseme upande fulani tunakuja kutambulisha baadhi ya watu wetu. Kuna watu wapya ambao pengine hawajajulikana na tuseme tu hawakupata bahati ya kujitambulisha kama hivyo, unaelewa tena mazingira nini. Yes.
Kwa mmekuja kutambulisha watu.
Yes, kama hivyo ni upande fulani.
Yeah.
Yes, ni kama hivyo.
Acha nimfuate CEO. Inakuaje bro?
Ah, fresh.
Mishe vipi?
Ah, fresh kabisa.
Nakuona CEO wa Star Kid.
Ipo kabisa.
Ah bro, tungependa kufahamu labda CEO wa Marekani nani yako?
Yaani sio wote ni mablaza zangu kabisa.
Yeah. Wote wenzako. Ah, umetoka nao tu mmoja ama?
Yeah, inawezekana hivyo.
Inawezekana. Yeah bro, tungependa kufahamu CEO wa Star Kid, utupe labda story fulani ilikuwaje kuwaje na kwa nini mtaka mpange jina ya Star Kid na Star Kid inamaanisha nini?
So jina Star Kid nimekuta iko Star Kid, kama nilivyokuambia.
Yeah.
Star Kid imeanza mimi sipo.
Yeah.
Yeah. Kuna watu ambao wameanzisha Star Kid.
Yeah.
Kwa mimi nimekuja hapa tu kama kuwakilisha. Kwa mimi nimekuja kupewa cheo, maana mtu kidogo niko juu kidogo. Kwa hiyo nikaja kupewa juu hii nani hii cheo hapa.
Yeah.
Yeah.
Kwa ikakubidi uwe CEO.
Sio Star Kid kabisa. Na nikaipenda hii kundi kabisa.
Yeah, na kwa nini tungependa tufahamu, maana sio kila mtu amepata bahati ya kwenda shule. Ya tungependa kufahamu labda inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili Star Kid?
Star Kid ni kijana mwenye nyota.
Kijana mwenye nyota.
Yeah.
Ni kijana mwenye nyota, vijana wenye nyota.
Kijana, sijasema Star Kid, yaani sijaweka hata kitu, nimeweka tu Star Kid tu, yaani Star Kid.
Yeah.
Yeah.
Aha. Kuna of course ni vizuri bro. Tungependa kufahamu Star Kid ilianza mwaka gani, maana wewe ndio CEO. Nataka utuambie ukweli, maana watu wengine wanaona kama mmedanganya kusema mwezi wa pili, wengine mwezi wa kwanza. Sijui ilikuwa mwaka gani, tarehe ngapi na siku na ilikuwa siku gani labda.
Yeah, Star Kid imeanza mwezi wa kwanza.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa ni mwaka 2022.
Yeah.
Yeah, ndio Star Kid imeanza.
Yaani 2022 ndo.
Yaani mwaka juzi huko.
Yeah. Mwaka juzi ndo ulianza Star Kid.
Yeah.
Yeah, labda uliingia mwaka gani?
Mimi nimeanza mwaka Mwaka jana kabisa.
Mwaka jana.
Na nikapewa cheo hapa ya Star Kid.
Hivi unavyohisi wewe kwa una brand yako?
Ya napenda naola.
Na brand una hela.
Yeah.
Kwa kuna star yote ameweza kufikia.
Hapana, maana kwanza natoka na watoto wakubwa sana.
Yeah.
Yaani wanawake zangu nyingi waona tunasema ni watoto.
Yeah. Una date kama na nani na nani mastar ambao una date nao kwa kike?
Yeah, natoka na Zara.
Zara.
Yeah.
Na mwingine?
Yaani kwanza ni hiyo tu mmoja tu.
Kwa utakaje kuwa unachepuka chepuka sana?
Amne muda ndo sina. Yeah.
Kwa inakuwa ni kitu ente ente.
Yaani kabisa.
Unyama.
Kabisa.
Sasa bro, tungependa kufahamu labda Star Kid, tunaona mpo location, nimekuja kupiga picha ila tunashindwa kuelewa kwa nini mmependa kupiga picha idea kama na hii.
So kundi ya Star Kid wana picha zao za Star Kid za zamani, kwa sasa kuna watu ambao wamesajiliwa wapya kozi. Inatakiwa sote tufanye kazi kwa ujumla ili tuonekane sasa Star Kid mpya sasa ya kisasa.
Yeah.
Yeah, na tuna account yetu, tunatakiwa hizo picha kwanza zipostie kwenye ile account ya Star Kid.
Star Yeah.
Yeah. Ndio watu kwa hapa.
Nataka nikuulize swali mara ya pili.
Yeah.
Kwa nini Star Kid hamtaki kufanya sherehe yenu ili mjulikane?
Sisi hatutaki, sisi tunataka.
Yeah.
Tunataka tufanye kazi lakini wazami ndio hajajipanga zaidi.
Zaidi.
Yeah. Yaani ukijipanga tu hiyo kitu imekaa.
Yeah.
Yeah.
Tupe neno moja tu watu wa Bimamba TV.
Yeah, nawapenda sana tu kama nilivyoongea jana.
Yeah.
Yeah, nawapenda sana tu watu wangu sana kabisa.
Yeah. Yeah. Sijui kama itakuwa out lini picha kama na hii.
Tarehe 20 kabisa.
Tarehe 20 ya mwezi huu.
Hivi.
Mbona ni mbali sana?
So inatakiwa zitengenezwe, tunajua tena.
Yeah.
Aldo ana mambo mengi, ndio mtu wetu wa karibu sana kuona anafanya mambo yake kwanza. So ile malize kazi yetu ndio kama siku fulani kama nyingi.
Yeah.
Maana Aldo ndo kaka kabisa wa picha zetu, tumekuwa naye mkataba mkubwa sana, tuweze kufanya kazi tofauti na Aldo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Namtaka Aldo. Aje?
Safi vipi?
Mishe vipi?
Kwema.
Nakuona wewe ndo Aldo mwenyewe.
Shega.
Naona nimekuwa na location bro.
Nipo location na ah, mna sio vitu vya kisasa, kawaida tu.
Vitu vya kisasa aisee. Kawaida tu.
Si hata nyinyi mnavyo hivyo hapo.
Yeah. Tungependa kufahamu sijui jina lako halisi unaitwa nani bro?
Na?
Tungependa kufahamu jina lako halisi unaitwa nani?
Ah, jina langu halisi ni Alex.
Alex.
Yeah.
Jina ambalo ulipewa na wazazi.
Ah.
Ukaamua ukunje kidogo vitu Aldo.
Yeah.
Yeah, bro, tungependa kufahamu sijui ulianza photography mwaka gani?
Mimi nimeanza photograph mwaka 2021.
2021. Na ulianza labda style gani? Ulianza kwenye zile 300 500 ama uliingia tu mazima?
Yaani mimi nilianza kwenye 100.
100.
100 kabisa. Napiga 500 500.
Da.
Hapo hivyo sijajua kuseti. Nilikuwa napiga tu kawaida tu hivyo, nampatia mtu 100, 500 500.
Yeah. Ila ulianza vitu vilikuwa vinakusumbua sana vifaa au?
Ya vitu vilikuwa vinanisumbua sana kwa maana mimi kipindi hicho nilianza sijajua kabisa kuseti.
Yeah.
Ya nilikuwa napiga picha hivyo hivyo tu, kwa nielekeza hapa ndio kwa kupiga picha, napiga hivyo, mara picha inatoka giza hivyo nini na nini. Yani kwa nilisota sana mpaka nimefikia hapa.
Yeah, sijui ulianza photography labda support toka kwa nani, kwa wazee ama peke yako tu?
Support imetoka kwa wazee tu.
Wazee.
Yeah.
Yeah. Labda sijui kuna mwalimu ambaye alikuelekeza mambo.
Walimu ni wengi ambao walishawahi kunielekeza, yani walikuwa wananionyesha tu kwamba kunatakiwa ufanye hivi hivi na hivi na basi, lakini siwezi kusema kama ni walimu, nasema tu walinielekeza.
Yeah, kama nani na nani?
Ni wengi tu, kwa hiyo siwezi nikawataja.
Yeah, tupe neno moja basi watu wa Bimamba TV.
Yeah, mimi nawakubali sana.
Watakubali.
Yeah, nawakubali sana. Yeah. Na pia naomba tu watu wazidi kunifuatilia kazi zangu ambazo nazifanya.
Yeah.
Yeah.
Wape neno moja fans wako labda. Najua na mafans mademu nini.
Mimi wafans wangu mimi nawakubali sana, nawapenda sana.
Yeah.
Yeah, na nasema kwamba wasichoke kabisa kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo tu.
Inakuwa ni kitu ente.
Yeah.
Asante, ulikuwa nami Topa Ziara kijana mtoka sana yake ule nyuma kamera ni Mustafa Riwa na tuko na Star Kid na Aldo Photos. Eh bwana, hivi mambo tunataka chukua subscribe, like na comment for pia Star Kid. Asante.